Marupurupu.
Yeah, the job is good.
Na Mjaluo je?
Mjaluo ni mtu amesoma.
Na ni our brother in this Kenya.
Kwa hivyo ukipatia Mjaluo kazi,
Bora mpatie kazi na badge na cheo na business card.
Hata kama ni kazi ya kuosha choo, ukipatia Mjaluo,
bora muite Chief Executive Toilet Cleaner.
True story, ladies and gentlemen, that is a reality.
That is a reality.
Na ndugu yetu Mbaluya naye,
Mbaluya ukimpatia kazi hata is our brother in this Kenya.
Ya, na Mbaluya ni mtu ako very democratic.
Mbaluya angalia chama zote yuko.
Ukienda Jubilee, Ukienda NASA, Ford Kenya, Ya Mbaluya kwa nyumba zote haweki mayai yake mahali pamoja.
yuko. yuko Mbaluya. yuko Mbaluya ndio democratic. Ukipatia Mbaluya kazi, na servant quarters, pahali pa kuishi kazini, hata nyumbani, hata off, Maana mshahara yake,
mupatie kazi aendi, hataki. mshahara yake kwa vile alipi nyumba.
Mbaluya ananunua radio mbili.
Redio ya kwanza na redio ya pili Sasa kazi ya Mbaluya instead of going home.
anatumia wife Kakamega, anabaki nayo kwa servant quarters. ni kutuma salamu Hata wewe umemwajiri
anakusalimia kwa redio.
Na kama ni urongo, fungulia KBC.
Ya fungulia radio station yoyote.
Ukifungulia radio utasikia wale wanajua kutuma salamu.
Ya, anaambiwa asalimie watu wawili.
Anaweza salimia watu 50. For example, take an example.
Huyu ni Mbaluya. Na mimi ni mtangazaji wa redio. Karibu sana ndugu katika stori zetu.
Semako kandi.
Ambia wasikilizaji majina yako na utuambie umetoka wapi.
Kwa majina kamili naitwa Richard Wepukhulu kutoka sehemu za Kakamega Ingo.
Ulianza kushiriki lini katika hifadhi ya kutuma salamu?
Mondo kwa mondo salamu bwana, vitu vichinjanga bwana. Nilianza kutuma salamu. Ndio bwana.
Basi watu wanakusikia kwa redio na leo nakupa fursa Unasikika kwa redio?
Kwa redio, kwa redio. Eh bwana.
Unasikiaje?
Salama sana bwana.
Basi salimia mashabiki wawili na uwapatie ujumbe.
Kwanza kabisa ni kwa soto munyoro sura kengo manyi kashinjo ndi kwa. Nimeona alikuwa mteza sana. Ujumbe. Ujumbe ni kwa wanyama akiwa Butere, wanyama akiwa Bungoma, wanyama akiwa Kakamega na wanyama wote wale wako Kenya. Ujumbe ni kwa bibi yangu.
Unamwambiaje?
KBC ndio nusu ya kuonana handi. Wakikuyu, Wakikuyu, congratulations.
Anyway, Wakikuyu hawapendagi kutuma salamu.
Wakikuyu ukisikia Wakikuyu ni ngumu sana wale tiwa unasikia sabiki wa Kikuyu.
Ya ni mmoja tu.
Ni mmoja tu.
Na sio mwingine.
Redio zote.
Sio mwingine.
Wanjohi wa Kigogoine kutoka Tetu. Wewe ndio ule shabiki mkubwa sana. True story.
Na unaona mwanetu vile akina mama wananichekelea.
Wanaume msifikiri ati akina mama wanacheka vile tunaongea.
Hawacheki vile tunaongea.
Wanashindwa hii ni nini? Wanacheka hii problem.
Lakini ukipata this problem.
Maternity ni free.
Lakini ukipata hii problem.
Tulikuwa huko huyu akipimwa. Wamama wa Kikuyu na Wakamba wanapiga nduru.
Kwanza Waembu ndio.
Wakizaa.
Kwanza Waembu ndio danger. Hebu gonga.
Gonga.
Isikusiwe, Wajaluo ndio wakali. Maternity wanatukana mabwana zao.
Wakizaa.
Wanawika.
Mina Onyango yawa. Aroti matindo ngeniti kukuona mang'eny.
Anaulizwa na daktari.
We mama,
wakati mlikuwa na Onyango ulikuwa unasemaje? Sasa wacha tuwaambie ukweli. Unajua hapa
Tumesema tunaishi nyumba moja.
Ile kitu nimegundua hapa Kenya yote iko hapa.
Na unajua kama ni ukweli tunaishi nyumba moja, lazima hata wewe ukiwa na familia unajua mtoto mmoja yule mwaminifu.
Ya, na unajua yule mtoto anakula zaidi kuliko wengine.
Lakini Kenya hii yule mtu mwaminifu katika brother zetu ni Mkamba.
Ya hapa Kenya mzima
Mkamba is very trusted.
Mkamba ni mwaminifu.
Angalia nani aliweka bendera Mount Kenya?
Alikuwa anaitwa akawacha Kilimambogo,
Kizoi Munyao, akaweka Mount Kenya. Hiyo ni uaminifu.
Angalia mtu wa kwanza kusimamia jeshi la Kenya.
Wakati wa independence alikuwa anaitwa General Ndolo.
Na serikali nyingi za Kiafrika
zikapenduliwa, lakini ya Kenya haikupenduliwa, maana Mkamba ndiye alikuwa mkubwa wa majeshi. Hiyo ni respect.
Angalia nani alikuwa Chief Justice 2013?
Chief Justice alikuwa anaitwa Willy Mutunga.
Aliamua kesi akasema huyu
na dakika 4 ndiye ameshinda uchaguzi na kesi kwisha. Mkamba anakubaliza.
Amemaliza maneno. Na kama muamini Mkamba ni mwaminifu.
Nani alikuwa vice president wa Kibaki na hakuwa chama moja na Kibaki?
Hakuwa wa chama moja na Kibaki.
Kibaki alikuwa PNU.
Na Kalonzo alikuwa Wiper.
Na unaona Kibaki aliangalia akaona katika hao watu wote Kenya mzima huyu ndiye anafaa vice president, maana ni Mkamba, ni mwaminifu.
Na ndio mjue Kalonzo ni mwaminifu.
Si aliwachiwa kiti ni Kibaki na
hakukalia na hatakalia, maana ni mwaminifu. Anyway, we are not serious.
Okay, we are not serious. Tunataka msmile.
Yeah, we are not serious anyway.
Tunataka msmile. Maana unajua ukikula wakati unacheka,
Yeah, unaongezea miaka yako.
lakini ukikasirika unatumia nguvu nyingi sana kwa kukasirika.
Na hizo nguvu ungetumia kufanya kazi ya kukuletea mapato.
Kwa hapa afadhali kucheka siku kidogo, halafu ukicheka siku moja unaongezea siku nyingi.
Siku nyingi.
Kama tatu ama mbili, maana Waswahili wasema akili tena akili na kila mtu Sasa angalieni kama akili nywele, Huyu amenyoa zote, hakuna akili.
ni mali, ni nywele, ana zake. na kila mtu ana zake. Sasa
yule mzee tutatetea sana ni yule ana kipara.
Ya, yule mwenye kipara tutamtetea.
Maana si kunyoa amenyoa.
Ya, yule mwenye kipara tutamtetea scientifically.
Kama akili ni nywele, hata ule mpaka anakuwa na ile kitu inaitwa na kizungu
basi yule mwenye kipara ako na akili mingi academic erosion, yani momonyoko wa akili. Sasa utasema namna gani? Wakenya tumebarikiwa sana.
Wakenya Imagine Kenyans, we are very democratic.
Ya, saa hii kulingana na historia ya Kenya tumefikisha marais wanne.
Hey. Tumefikisha, angalia kama Zimbabwe.
Zimbabwe juzi ndio ilipata rais wa pili na kwa fujo.
Just imagine.
Lakini Kenya
tumebarikiwa sana, tumepata rais wa nne na tunaendelea tu.
Ya, na kila rais tunamkumbuka.
Na vile alikuwa anatenda.
Ya, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya Mzee Jomo Kenyatta
Mzee Jomo Kenyatta. alikuwa akibeba mkia ng'ombe na kudiscipline wake.
ma ministers
Na wakati wa Kenyatta kulikuwa hakuna mgomo.
Ulikuwa ukigoma unaambiwa
unanyoroshwa, usilete nyokonyoko, Unaenda nyumbani.
unaenda nyumbani. Na rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya
Daniel Toroitich arap Moi.
Mzee Moi tunamkumbuka kwa mambo mawili.
Alikuwa akibeba rungu na maziwa kwa watoto wa Nyayo. Na kila mahali
alikuwa anapenda paitwe jina yake.
Nyayo Stadium.
Ya, kama angekuja hapa hata hapa.
Hapa pangeitwa Gathagiri Nyayo Hotel.
Nyayo Hotel. Ya, rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mzee Emilio Mwai Kibaki.
alikuwa anaitwa Mofaya.
Mzee Mwai Kibaki naye tunamkumbuka kwa mambo matatu.
Matatu.
Jambo la kwanza,
muundo msingi wa barabara, katiba mpya, kuongea maneno
na jambo la pili, na jambo la tatu, haieleweki amesema nini
mpaka usome kwa gazeti kesho. Lakini Kibaki,
huyu Kibaki alikuwa mjanja sana.
Kwa nini tumesema ni Mofaya?
Maana Kibaki ni mjanja.
Hakupatia Wakikuyu ajenge barabara.
Alijua atafanya corruption.
Hakupatia Wajaluo.
Alijua Wajaluo watapigana na mawe.
Hakupatia Wakamba.
Alijua Wakamba watang'oa tairi.
Hakupatia Wazungu.
Hapana.
Alipatia wa Maana alijua wa China
China. watarudishia Kenya mkono. Sasa hao hao wa China Sasa ukienda Thika Town, true story, ukienda Thika Town utapata mtoto Ukienda
wamezaa na Wakikuyu wa Thika. ama Gachororo Singyong Kariuki. Shangching Kamau.
Ukienda Githurai 45
Shumamoto Wanjiru. Vision 2030.
Vision 2030
utakuta Mchina anachoma mahindi.
Ya, na ukienda kumwambia anakuambia na Gikuyu tigori mo.
Mchina nikatie mahindi, Lakini ukiangalia macho ni Mchina.
Original.
Si ndio? Lakini anachoma mahindi.
Mahindi.
Lakini Kikuyu ni ngumu sana.
Ya, hakuna lugha ngumu kama Gikuyu.
Kikuyu ni ngumu na hakuna mtu anaweza kusema yeye ni Mkikuyu original.
Na sisi ile shule
Hata Muembu hakuna original, mpaka usome Bible ya Kiembu ndio tuamini wewe ni Muembu original.
Ndio
Maana hiyo ndio
original. Maana unajua hii lugha ni ngumu sana.
Angalia hata Mumeru.
Mumeru akiongea lugha yake
Mumeru akiongea ni Kikuyu, lakini kama mtoto anajifundisha Kikuyu.
Maana ngeli yake
ni atate tito tu.
Anaongea
Ntakoria mtu wako na atagokaria.
Alafu sasa unateremka pole pole.
Embu, Embu.
Unakuja hapa tulipo Embu.
Unakuta iko na a abai.
Yaani abai.
Abai. Kubana atia.
Kubana atia. Alafu sasa ukiteremka kidogo ukienda pale Kirinyaga.
Kirinyaga inakuwa kama Kifrench.
Ya, hiyo iko na ngeli ya
Inakuwa na ka ke ki ko ku.
Kangura.
Sasa unaona na bado hiyo ni Kikuyu.
Alafu sasa ile Kikuyu ngumu.
Ile Kikuyu ngumu, my friend, ni ya Nyeri.
Sasa nenda Nyeri kwa Mwai Kibaki.
Anza Murang'a.
Ah, hasa Murang'a.
Murang'a iko na ma Ndiramira muke tulie miembe.
Me mi mo mu. Unasikia vile inaenda?
Sasa enda Nyeri.
Nyeri ndio Kikuyu ngumu zaidi.
Iko na cha che Na ikianza na cha iko na formula.
chi cho chu. Inaisha na T. Iko na formula.
Si ndio?
Ikianza na cho.
Lazima ikuwe na T.
For example,
Urekira T chati na wina chati.
Sasa wacha tuwapatie history moja ya Munyeri mmoja. Alikuja pale mmoja tunaishi.
Ya sasa pale taoni mahali tunaishi alikuwa ni nyanya mzee.
Unajua nyanya alikuwa anapiga dasa maana watu wameenda job, sasa yeye amebaki akajikipu busy.
Akajipa shughuli.
Akaona kutoka Nyeri mpaka hapa.
Ah, wacha nifanye na mimi nisaidie.
Wacha niwasaidie watoto wangu, wajukuu wangu.
Sasa akaanza kupiga dasta nyumba.
Bahati mbaya kuna waya ya stima imetoka inaguza maji pale chini mahali watu weka socket ndio uchemshe maji.
Sasa yule nyanya akipiga dasta,
Anatetemeshwa na ile maji hajui.
sasa nyanya ajui, akafikiria ni nguo amevaa mingi.
Akwanza akatoa kidogo akabaki na t-shirt.
Sasa alipoenda kupiga tena,
Akasikia bado anatetemeshwa, akaenda akaweka chai ilikuwa na kichungi.
alikuwa anakunywa.
Akakunywa ile chai, kuguza maji tena akatetemeshwa, ile chai ikamwagika.
Sasa kuna kijana Munyeri alikuweko hapo,
Akaangalia hiyo reaction.
akasoma hiyo picha, akajua oh, main switch.
Akaguza ile maji. Akaenda akazima main switch.
Sasa akaanza kuelezea na Kikuyu ya Nyeri, alianza kusema na cha che chi cho chu.
Hiyo ndio tulicheka. Alisema chocho ara hurata hado ana choketi yake. Chocho ahoro choti. Akaelezea kuhusu ile reaction ya kutoa ile t-shirt. Akaenda kuweka chai akasema chocho ahoro choti ri athi aruta t-shirt atigwo na chati ekera chai na gachungi athi kũra ndaca rĩngĩ rĩ ahoro choti yake. Agona ciana tigathakĩra utikahoro cho.